Msikilizaji wa Redio Vatikani, mtumishi wa Mungu Dr. Jose Gregorio Hernandez anatarajiwa kutangazwa tarehe 30 Aprili 2021 kuwa mwenye heri katika ibada ya misa takatifu itakayoongozwa kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani. Baraza la Maaskofu Katoliki Venezuela linabainisha kwamba tarehe 31 Aprili 2021 Kardinali Marcelo Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza waamini kuwa wenye heri na watakatifu, ataadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa shukurani na sifa. Matukio haya muhimu katika maisha na utume wa kanisa nchini Venezuela yataadhimishwa kwenye uwanja wa michezo wa chuo kikuu cha Venezuela. Baba Mtakatifu Francisco ameamua kwamba mwenye heri mtarajiwa Dr. Jose Gregorio Hernandez atakuwa anaadhimishwa na kukumbukwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 26 Oktoba. Hii ni tarehe ambayo imezoeleka kwa watu wa Mungu nchini Venezuela. Baba Mtakatifu ameonyesha furaha yake kwa Mama Kanisa kutambua na kuthamini mchango na ushuhuda uliotolewa na mwenye heri mtarajiwa Dr. Jose Gregorio Hernandez katika maisha na utume wake kiasi cha kupendwa na watu wa Mungu nchini Venezuela. Huyu alikuwa ni mwanasayansi mahiri aliyebobea katika taaluma yake kiasi cha kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa, lakini zaidi kwa maskini na kina yahe pangu pakavu tia mchuzi. Mwenye heri mtarajiwa Jose Gregorio Hernandez alisoma akafaulu masomo yake na kutunukiwa vyeti mbalimbali chuoni hapo. Hapa ni mahali ambapo alifanyia kazi za tafiti mbalimbali na matokeo yake ni uvumbuzi wa dawa zinazotumiwa na watu wa Mungu nchini Venezuela. Kardinali Pietro Parolin kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco ataongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumtangaza mtumishi wa Mungu Dr. Jose Gregorio Hernandez kuwa mwenye heri. Ni matumaini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Venezuela kwamba tukio hili la neema ni ufufuko na upyaisho wa matumaini kwa watu wa Mungu nchini Venezuela. Kardinali Baltazar Porras, askofu mkuu wa jimbo kuu la Merida na msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Caracas, anasema undani wa maadhimisho haya utatolewa kadiri ya siku zinavyokaribia kutokana na wimbi kubwa la maambukizi ya janga la virusi vya korona, yaani uviko 19. Maadhimisho haya yamekuja kwa wakati mwafaka walimwengu wanapoendelea kushuhudia maafa makubwa yanayotokana na janga la virusi vya korona uviko 19. Janga hili limeonyesha udhaifu wa binadamu na umuhimu wa kushikamana kwa pamoja katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, yaani uviko 19. Maadhimisho haya ni fursa ya kumkimbilia mwenye heri mtarajiwa Dr. Jose Gregorio Hernandez kwa sala na maombi ili aweze kuwafariji ndugu zake katika kipindi hiki cha changamoto kubwa. Mwenye heri huyu ni kiungo muhimu sana kwa watu wa Mungu nchini Venezuela. Huu ni mwaliko kwa watu wote wa Mungu nchini humo kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Utakatifu wa maisha yake ni tunu ambayo imewavuta watu wengi nchini Venezuela, hususan huduma ya tiba kwa maskini. Ni rejea kwa ajili ya Venezuela kuanza mchakato wa ujenzi wa haki, amani na umoja wa kitaifa baada ya kutikiswa sana katika miaka ya hivi karibuni, changamoto na mwaliko wa toba na uongofu wa ndani kwa watu wote wa Mungu nchini Venezuela. Mchakato wa kumtangaza mtumishi wa Mungu Dr. Jose Gregorio Hernandez kuwa mwenye heri uliridhiwa na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 19 Juni 2020. Mchakato huu umedumu takriban miaka 70 tangu Askofu Lucas Castillo alipotia nia hii kunako mwaka 1949. Tarehe 16 Januari 1986 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akaridhia aitwe mtumishi wa Mungu. Hapo tarehe 30 Aprili 2021 atatangazwa kuwa ni mwenye heri na baadaye Mwenyezi Mungu akipenda, kanisa hatimaye litamtangaza kuwa mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogoshia mchakato wa kumtangaza mtumishi wa Mungu Dr. Jose Gregorio Hernandez kuwa mwenye heri ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.